Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la yahillu lmrii yuminu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa mtu ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, an yasqiya mahu zara khairi, kuweka maji yake katika pando la mwenzake, yani kuweka manii, yani itiana alhubala, yani kumwingilia mwanamke mwenye mimba au kama akala. Ndugu zangu katika imani, katika Uislamu ni haramu kuchanganya mbegu za wanaume wawili. Mwanamke anayekuwa amefiliwa na mume wake akawa na mimba, au mwanamke ambaye ameachwa akawa na mimba, mwanamke huyu ni haramu kumuoa, ni haramu kumwingilia mpaka atakapomaliza eda yake, na eda yake itamalizika pale atakapozaa. Ni makosa kwa mwanamke mwenye ujauzito kunyamaza akaruhusu mwanamume mwingine akaja akamuoa na akamuingilia. Ni haramu kuchanganya mbegu za wanaume wawili. Allah atuongoze katika kuyajua ya sawa na kuyafuata. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.